Pira ambalo alipiga Yanga hii dunia hii unafanisha timu gani duniani?
Wewe jibu nalo Maki mwenyewe mwenye Yanga yako.
Hakuna, hakuna.
Hakuna timu aina yote, klabu aina yote duniani ambayo inaweza kumfunga Yanga katika mashindano kama haya.
Mtoto mdogo miake mine
Mtani tarehe 24 si
Hakuna Chelsea, hakuna Real Madrid, hakuna Barcelona, hakuna sio Liverpool, sio kuja Arsenal, hakuna na duniani, hakuna timu aina yote ambayo inaweza kuifunga Yanga hii.
Mbona hata mtani wenu tu anawatamani? Mtani pia anawatamani. Kwa zile saba anasema ukijikanyaga,
Mtani na mwaka wa 5 hajawahi kunifunga.
anasema anaanza msimu huu. Anaanza msimu huu mwezi wa 4.
Ndani tarehe 16 Ala ndio bongo funga mwenyewe, namwachia mdogo wangu.
Unamwambiaje? Sio mbali. Nani huyo? Clement?
Unauliza Sanga, unauliza nini?
Sasa
Tulia. Ndio mchezaji.
Yaani Simba unawaachia Mzize?
Namwachia. Yaani huyo ndio atakayefunga. Kwa sababu akifunga Mayele atadhalilisha, sababu tumechukua ngao ya jamii mara mbili mfululizo. Kafunga Fiston Mayele. Sasa asipofunga Clement Sanga katika ligi kuu afunge nani? Tunampa ili wajue kwamba sisi Yanga tuna wachezaji ambao wako juu zaidi ya wao wanapofikiria hao. Sio tuna wachezaji wa mzamzaa. Yanga ni timu kubwa.
Bwana.
Kwa mfano nikuchukulie kwamba mechi ya taa jana alocheza. Ile mechi ya jana Simba itakiwa mechi ashinde tegea kule. Huku kama marudio tu.
Ndio.
Sawa? Ila wale jamaa akasema kutokana sisi tuna matatizo. Unajua jamaa, wewe unajua wale jamaa wana matatizo hujui?
Matatizo gani? Matatizo gani haya?
Kwanza vita wao. Kwao kuna vita. Pili wakasema kwamba katika milioni 5 kila goli tupeni sisi. Wajamaa walipata magoli haya 5. Kwamba Simba amfunge Horoya goli 5 wapate milioni 25. Sasa Horoya baada ya kuona kwamba pesa imezidia, pesa ameona tamu, wakasema tuongeze la pili ili tupate magoli 7 ili tuchukue milioni 35. Ndio wamepata pesa ambayo ya kuelekea nyumbani kwao kupanda ndege.
We Maki bwana, hebu acha masiara. Wanakusikia wenyewe.
Nimekwambiaje?
Mtu anakaa chini yale magoli.
Mama, pesa mama, ile hela ambayo hapa Simba hela sio halali. Ile hela imeenda kwa wale jamaa wale Horoya. Wale jamaa mama, nakupa siri.
Unamwibia siri mama?
Mimi Makianga. Mama nifuate kweli.
Aha.
Ile pesa ambayo mliwapa Al Hilal, Horoya, ile pesa mliwapa Simba sio pesa halali. Ile hela wamepewa Horoya kwa sababu walipatana kwamba sisi tuna matatizo, sisi kwetu tuna vita, tufungeni goli 5 tupate milioni 25.
Bwana.
Baadaye akakaa akadiscuss akasema sio goli 5, tuongeze 2 ili ziwe 5 7 ili tupate milioni 37. Kwa hiyo hela mama umewapa wale pesa halali kwamba ndio hii Yanga umeiona.
Sio Simba. Hii milioni 10 ya leo.
Mwarabu ndio pesa halali ya Yanga umepata hapa mama. Hii ndio pesa halali.
Bwana.
Haina makando kando, haina nini. Umeona mama, umeona watoto zako kina Fiston Kalala Mayele.
Na watatuambia tu saba amezipataje,
Umeona kina Kennedy Musonda wamefunga magoli mazuri.
tuambia swala la muda,
Kwa mama jamaa, jamaa matapeli.
Mtoto mdogo eh?
Jamaa matapeli.
swala la muda, mtoto mdogo yake
Jamaa?
Jamaa matapeli mama.
minepi yoyo, swala la muda
Bwana.
Ile hela wamepelekewa jamaa.
Maki, minepi yoyo, watatuambia
Bwana Maki.
Mtoto mdogo yake binapio.
tu minepi yoyo.
Mtoto mdogo yake binapio. Ile michezo anaocheza mwananchi Yanga tushamaliza. Hawezi kucheza na sisi Simba matapeli.